Ni miongoni mwa mifugo ambao serikali ya awamu ya tano inawatilia mkazo sana. Nguruwe wamepewa kipaumbele kikubwa kwa sababu nguruwe mmoja anaweza akazaa watoto mpaka 20, na ndani ya muda mfupi nguruwe huyu anaweza akabeba mimba akazaa watoto wengine 20. Kwa mwaka anaweza akazaa mara 4. Akizaa piglet au vitoto 20 20, maana yake nguruwe mmoja anaweza akakupa nguruwe 80 ndani ya mwaka mmoja. Kwa hiyo ni viumbe ambavyo sasa serikali inawekeza kwa kiasi kikubwa katika kufanya mageuzi makubwa kwenye ufugaji wa nguruwe. Tunajaribu kujadiliana na wenzetu wa TAPIFA kuona vikwazo vipi vimekuwepo kwenye sekta ya nguruwe na kwa nini ilikuwa imedumaa tangu uhuru. Sasa hivi tunaongelea uwepo wa nguruwe milioni 2.14 Tanzania nzima, lakini nusu ya hawa nguruwe, taarifa zilizopo, wanafugwa nyanda za juu kusini. Lakini kuna swala la magonjwa ya mifugo, na gonjwa kubwa kabisa la nguruwe ambalo ni kikwazo kwa ufugaji wa nguruwe ni homa ya nguruwe au wanaita African Swine Fever. Gonjwa hili limekuwepo kwenye nchi yetu ya Tanzania. Historia inaonyesha kwamba iliripotiwa mara ya kwanza mwaka 1914. Kwa hiyo hata uhuru ulikuwa bado haujafikiriwa kuwepo, na tumekuwa tunaishi nalo kwa matumaini. Linatokea, nguruwe wanateketea, alafu baadaye linapotea. Kwa nini mikoa hii ya nyanda za juu kusini inajaribu kuhusishwa na ujirani na nchi zetu za Zambia na nchi zingine ambako tuna mipaka inayoingiliana? Nashukuru tumesikia wale wakaguzi wetu walio mipakani, na imani kwamba baada ya hii mazoezi yatakayofanyika hapa wataweza kutusaidia sana kuona namna gani ya kushirikiana katika kudhibiti kuingia kwa matatizo kutoka nchi za jirani kuja kwetu, kwa sababu tunaweza tukafanya juhudi zote za kudhibiti ugonjwa wa homa ya nguruwe sisi kama nchi, lakini kama mipaka yetu haijaweza kuwekewa usimamizi madhubuti, tunaruhusu tu nguruwe wanaingia na kutoka kama vile wanaenda si kuchunga porini, bado juhudi hizo haziwezi zikazaa matunda. Ugonjwa huu wa homa ya nguruwe husababishwa na virusi vinavyoitwa African Swine Fever kwa Kiingereza, lakini virusi hivi kwa asili yake vinakaa kwenye nguruwe pori. Inapotokea sasa kwamba nguruwe pori hawa wanakuwa na mwingiliano na nguruwe wa kufugwa, wanabeba matatizo kuyatoa huko kuingia kwenye nguruwe wa kufugwa. Nguruwe pori wenyewe tangu kuumbwa kwao wamekuwa wakiishi tu na hivi virusi bila matatizo, hawaugui na maisha yanaenda na kila kitu kinakuwa kiko sawa. Virusi hao wanapotoka huko kwenye nguruwe pori wanaingia kwenye nguruwe wa kufugwa, matatizo yanaingia. Tunasikia nguruwe wanakufa maelfu kwa maelfu, wanaugua na kumwachia umaskini wa kutupa huyu mfugaji. Ugonjwa sasa unapoingia kwenye mazingira ya nguruwe wa kufugwa, unaanza kuenea sasa kutoka shamba moja kwenda shamba jingine, kutoka nguruwe mmoja kwenda nguruwe mwingine, aidha kwa njia ya kugusana, kwa njia ya kula vyakula vyenye maambukizi. Anatoka kwenye shamba lenye maambukizi anaenda kwenye shamba lisilo na maambukizi na kujikuta sasa kanda nzima au maeneo yote yanaathirika. Na sisi wataalamu sasa tunasema kwamba ugonjwa unapoingia sasa mahala fulani, tusiende kuanza kudunga sindano, hamna tutakachokuwa tunakifanya. Tunaambiwa tuondoe wale nguruwe wote na tufanye taratibu za usafi na kufanya biosecurity measures na kuleta nguruwe wengine. Basi hakuna kingine kinachoweza kufanyika. Lakini nawakumbusha tu washiriki kwamba ugonjwa huo ni hatari na ni kikwazo kikubwa kwenye sekta yetu. Lakini hii African Swine Fever ikishaingia inafyeka nguruwe wote na kuwaacha watu wakiwa na umaskini mkubwa.